What's up guys, welcome back to my channel Iano Show Ke. Hope you are good, hope you are fine guys. Guys, I just want to appreciate you for just tuning in my channel. In case you are new here, just go and subscribe. This is the leading all media in city na kuletea sauti mbalimbali. So, niko na jamaa hapa ambaye anapiga unyama zaidi ile size za Taita kule. Tuweze kuona je, yeye ni nani na anafanya nini. Karibu bro kwa show yangu.
Pamoja bosi wangu, niko fit mimi Mr.
Uko poa?
Mercury mwenyewe aka Asombe. Huo huo.
Nimekutafuta sana bro. Yaani nakusikia tu kule Taita. Mambo inakuwaje kule Taita?
Taita kuzuri bwana, tuko fit tu, tunapiga mziki tu kama kawa. Yeah man.
Bado moja ai ama bado iko?
Lazima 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 mwanangu, lazima washangae tu venye tunavyopiga mziki tu. Yeah man.
Tuambie je, kwa majina unaitwa nani na wewe ni nani?
Kwa majina mimi ni Mercury Asombe, ukipenda Mercury Nyambu. Ama Mtaranya. Ndani ya Taita Taveta utampata namna hiyo Mercury Asombe. Ako fiti tu, anapiga mziki za kitamaduni tu. Yeah man.
Mziki za kitamaduni, yani mziki za aina gani hizo? Zaitwaje?
Mziki za kitamaduni zinaitwa Mozindika, Mshondo, Kishabi. Hizo ni ngoma za kitamaduni zinavyopigwa hapo ndani bosi wangu.
Unyama, yani wewe ni ule wa utamaduni yani.
Mwanangu hapa ndio kwao, mimi ndio mwanzilishi wa hizi kazi za kitamaduni. Unaona venye nimevalia, nimevaa kitamaduni tu yani.
Kitamaduni pia.
Yeah. Niko fit yani.
Yeah. So kando na msanii wafanya nini utaita?
Mimi bosi wangu, kando na usanii, mimi ni mkulima. Unajua ukulima ni uti wa mgongo wa dunia bwana. Lazima jembe nilipige fresh na ufugaji lazima kwa sana. Hiyo kitu ni kitu kimoja ise. Muziki ni biashara boss. Yeah man.
Sasa mbona ulichagua hiyo jina tu Asombe ama Mercury?
Mercury hilo ni jina limeamua kuchaguliwa ama mimi siamua kuchaguliwa. Ni kitu cha kubatizwa, kilikuwa kwenye familia boss wangu. Ikabidi mimi ni Mercury. Yani watu wangu tu akanipenda Mercury kwa sababu ni kitu kilitokea kipekee katika dunia wa kiumbe, hata wewe mwenyewe waona venye mtu wa kipekee sana bwana katika Taita kwetu pale, mimi niko sawa, Kenya pia wananiona niko sawa.
Yaani wewe mtu wa pekee kabisa.
Ndio maana nasema Mercury si eti ni kiumbe kibaya, ni kiumbe kizuri tu.
So tuseme pale Taita kuna mtu kama wewe.
Wako lakini wachache na wanavyofanya kazi kama hizi Kenya nzima sijaona, bali niliona kesha Tanzania peke yake akipiga ngoma ya muziki.
Ndio acha hakuna.
Yeah man. Yeah.
Kando sasa na maumbile vile, watu wanakuchukulia vipi yani?
Watu wananichukulia ni sawa, huyu jamaa ni mwanamuziki wa kitamaduni wa nyimbo za Kitaita, lakini bado pia alinitambua kama mwanamuziki wa nyimbo za Bongo Flava, ambapo Bongo Flava nilianza 2013. Na walivyonichukulia hivyo wakadhania labda muziki wa kitamaduni ama nyimbo za kitamaduni za Kitaita siwezi imba Kitaita, lakini nilitaka kuwaonyesha kwamba mimi ni Mtaita naweza imba Kitaita bosi wangu. Yeah man.
Kwa hivyo ulianza na bongo.
Nilianza na Bongo Flava, niliimba nyimbo yangu ya kwanza ambapo nilipiga reggae, nyimbo ya mapenzi ya hisia tu. Kachiri ndio nilianza naye bosi wangu. Yeah.
Wasema wewe mapenzi yani wewe mkali wao pale.
Kama kawaida mapenzi lazima yawe na lazima iendelee kwa sababu mapenzi ndio limefanya sisi tukazaliwa tukawa duniani bwana.
Kwa hivyo wewe tunaweza kuita kama vile mzungu wa Taita.
Ye bwana, wananikubali kama mzungu wa Kitaita aliyosaulika Taita huenda ng'ambo.
Yaani mzungu wa Kitaita aliyesaulika wapi? Taita.
Bwana alisaulika Taita huyu. Alikuwa anaenda Ulaya lakini akasaulika Taita bwana. Ndio rangi yangu najivunia nayo kupiga nayo kazi zaidi. Na watu ndio wakanipokea vizuri tu kwenye kazi zangu kulingana na rangi yangu. Pia wanasema siwezi, lakini hivyo ndio natumia chance ya kupiga mbali hivyo wapate kuniona nimefika mbali bosi wangu. Kwa hivyo nashukuru rangi yangu tu pia, yani market poa. Yeah man.
Na kichwa usitukate. Sasa na watoto umeoa?
Mimi bosi wangu niko na familia na sijakwambia familia eti lazima bibi peke yake. Familia ni watoto. Ndio ukiaitwa mwe na familia lazima uwe na watoto. Mimi ni watoto bwana na familia yangu iko sawa. Yeah man.
Una watoto wangapi?
Mimi bosi wangu sasa hivi watoto wangu ni watano. Ni watano bwana.
Watano.
Yeah man.
Kuna rangi yako pale labda?
Rangi yangu pale mwanangu hamuna, lakini bwana rangi iko pale, tunaweza sema ni kizuri tu, maji ya kunde yako.
Kwa nini bro?
Yako pale. Hiyo ndio rangi yetu sasa hii pale. Yeah man.
Kwa hivyo kwenu ni mzaliwa ngapi kwenu?
Sisi mzalio kwetu bwana tuko saba maboys na alafu ladies ni mmoja.
7.
Yeah man. Lakini ndio mimi ndio second born kwetu.
Na wale wengine labda wana rangi yako?
Wana rangi ya maji ya kunde, mimi ndio mwenyewe zaidi nimetoka rangi ya Uchina zaidi. Yeah man.
Na wazazi labda ulitoka kule, uliweza kuwauliza labda mbona mimi nitoka hivi ama amu ya uliojua?
Ni kweli lazima niwaulize kwa sababu nilipowauliza wakaniambia babu yako yuko hivyo, na kweli nilimuona kwa macho yangu babu mzaa mama alikuwa rangi hiyo. Yeah man, ndio maana ikatokea ni kizazi tu, ni ukoo iko.
Oh, kwa hivyo ni kwa ukoo.
Yeah man.
Na kuona mwanangu, yani umevaa mama dude dude pale, ya nini haya?
Mwanangu usione ili mavazi navalia 300,000 mzee hizi, usione hivi. Hizi nguo 300,000.
300,000.
300,000. Wewe ukiziona vile zimeperembo mwenyewe hizi miti bro. Umeziona hizi? Hizi ni miti hizi. Nikikwambia kuna vitu naviona hapa. Hii bosi wangu linaitwa Ikombe, ambapo Ikombe ndio lilikuwa linabadilishwa na wale Waarabu walikuwa wanakuja Kenya wanabadilisha watu hapo wanaenda kuwafanya slaves huko, mnaachiwa hizi. Kombe moja ilikuwa inaenda na watu watano. Kwa hivyo bosi wangu ningekwambia hili koti gharama bro. Gharama. Alafu muda lazima uteki muda kwa sababu creativity lazima iwe juu. Yeah man.
Sababu wanunua ama tengeneza mwenyewe?
Mimi mwenyewe ndio fundi wa kutengeneza hizi vitu. Kwa hivyo ukinitaka tu na kutengeneza hizi vitu faster sana.
Hebu tuanze hapo juu ngapi?
Kwa kofia mwanangu hapa, mimi hapa kulingana na mimi mshono wangu vile nilivyofanya na gharama zangu na rangi zangu vile nilivyozimix. Mimi ningekwambia 5K usikatae kwa sababu ni kitu. Kimesifia 5K kofia.
5K. Na nini hiyo koti?
Sasa hapa kuna vitu hapa, tunaona kitu kwa shingo. Hizi ni kitu za mababu.
Nimekiona.
Sasa hii thamani yake.
Umekiona hiyo?
Unaona hizo thamani zake sasa hii.
Hicho.
Bwana unaweza kuta kama tembo 10, maana ni vitu vilipotea kitambo. Hizi ni za mababu. Yeah man.
Na koti?
Koti sasa ndio kabisa bosi wangu. Umeona vile limechanganywa?
Milioni ngapi pesa ngapi?
Limechanganywa. Nimekwambia 300,000.
300,000 huyo.
Sasa 300,000 koti mtu wangu. Nilikwambia piga 5,000 kofia. Katika hizo 300,000 toa 5,000. Utabaki na 295,000. Unaona? Yaani 295,000. Hivyo sasa ili koti. Unaona ni miti mwanangu. Hizi ni gharama. Usidhani hizi ni machanga changa eti ya kununua madukani. Hizi ni miti zimetengenezwa. Ukiona hii makombe pia hii ni gharama bro. Yeah. Kwa hivyo haya ukiangalia huko ingo yangu ni pia nimeshona.
Alafu umevaa kitu ndani ama ni hivyo?
Hizi vitu ziko na vitu zimezaliwa ndani hivyo, zimezaliwa. Zimevaliwa bosi wangu.
Ni bure.
Zimevaliwa. Ziko sawa, ziko sawa. Kwa hiyo tunaona mpaka tuko na vitu hapa, si eti tuko sawa bwana. Tumejipanga. Ni ile ukivaa ile gwanda wewe mwenyewe mwanangu, mambo full mzuka yani.
Mambo shwari yani.
Yeah man.
Labda kuona na nini pale na dread inakuwaje?
Dread mwanangu, mimi lazima dread niwe nazo kwa sababu role model sana wa Lucky Dube jamaa wangu. Alikifo nikiwa shule sasa nikafili sana zile ngoma zake. Bwana nikasema hapana, hizi ngoma zangu ama hizi dread zangu lazima nikae kama yule jamaa ingali nikiwa bwana mdogo. Na nilipofanya mazee, nimeona watu wamenipokea vizuri sana katika nati zangu, niko fiti. Ingawaje zilikuwa ndefu zaidi, nimefanya kufanya proni tu. Sijajua muziki.
Tunaziona nati.
Yeah?
Tunaziona hizo nati.
Mwanangu nati lazima uzione hizi.
Hebu tuonyeshe.
Lazima unajua, naona moja hapa.
Unamuona? Hebu geuka tuone, geuka.
Mwanangu hizi ni nati bwana. Seti ni vitu vya ku.
Songa kamera tukuone.
Unaona bwana? Tuko vizuri tu bado.
Nati hizo
Nati bro. Tuko sawa tu.
au sio?
Ye bwana.
Hebu tuende nyimbo gani ya Lucky Dube unaipenda sana bwana?
Umeona? Mimi mazee, nyimbo ya Lucky Dube nyimbo ya Lucky Dube naipenda sana katika maisha yangu.
Songe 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 bado.
Ni haya mwaprizo, haya mwaprizo. Hiyo nyimbo naipenda sana sana boss wangu. Sasa ndio ikanifanya lazima ni feel huyu jamaa sana. Eh bwana, kwa vile ile movie ilikuwa naona akiteseka pale jela, kaona hapana, lazima tu jamaa ndio role model wake sana.
Au sio?
Yeah man.
Na kwa saizi wewe ndio msanii ambaye wa Kitaita unaimba nyimbo za kitamaduni peke yake.
Mwanangu wako, lakini ile level mimi nimefikia bado hajafika.
Hawafiki. Unaweza ambiaje?
Na hawa jamaa katika hii mahali nimefika kwa nyimbo za kitamaduni, wajua lazima muwe na chuni ya kitamaduni chenu. Nikisikia ngoma imepinga tili tili tili, nakumbuka Nkativi Mwende ni Ukambani. Nikisikia ngoma kwa heri ya mbango na gala, kwa heri ya mbango na gala, midundo za Kitaita, ile mozindiki, ile ngozi ile, unajua hiyo ni Taita. Lazima tuwe na timu yetu ya Kitaita. Mimi nawaambia kama mafanzi wangu, lazima culture itunzwe na lazima kila kabila iimbe nyimbo za kwao.
At least tupate kusongeza utamaduni wetu mbele. Utajua huyu ni kabila fulani imeimba bwana. Mwanangu, sijakosea kusema hivyo. Kama nimekosea hivyo mafanzo wangu ni wewe ni radhi, lakini ukweli ndio huo.
Au sio?
Ama vipi? Pamoja ise.
Kwa saizi labda kuna kitu studioni labda.
Kuna kitu bosi wangu niko nacho, yani kina nazidi kukitengeneza ingali nikia Kitaita, manake nimeamua kuseti nyimbo za Kitaita kidogo, niamua ku Okriro haricha kando kavondo, okriro haricha kando kavondo, nanu nibange mwanangu mahe, nanu nibange mwanangu makashano boniango menye, bukongo kubangwa saka vele buganga wakeniki, bukongo kubangwa saka he buganga waken ngoma yo huvo.
Hebu tuimbie basi nyimbo moja ambayo inakubamba sana. Inamaanisha nini sasa?
Hiyo sasa mwanangu, kuna ngoma zinapigwa kwa wakati wenyewe. Kuna ngoma labda zinapigwa wakati mtu amesikia ugonjwa, ndio anaitisha ngoma kama hiyo ipigwe. Bwana, si eti zinapigwa hivi hivi ngoma za kitamaduni zinapigwaga na wakati wenyewe. Ingawaje sasa imekuja geuka, zinapigwa wakati wa sherehe, mkitu event kama hizi zinapigwa, lakini kuna ngoma zile original zinapigwa kwa wakati wenyewe. Yaman.
Na labda pale kwa wife pale mwanangu.
Yaman,
Wasema mambo yako kama mapenzi sana yale.
yeah.
Labda kuna uwezekano labda kuongeza mwingine.
Mwanangu, haya maisha mimi venye namshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu venye alivyo nibariki. Mimi nasemaga nitafungua line ya watu wakae wawili. Wakikaa wawili kulingana na mambo yangu, mimi siishi na nyimbo moja. Niko na nyumba zaidi ya mbili. Niko na nyumba zaidi ya mbili. Sasa hizi nyumba zaidi ya mbili nani atakaa nazo na mimi nataka kupikiwa? Nikimwacha pale nikienda pande hii hataweza kushughulikia pale, itabidi mimi niingie jikoni, na mimi sitaki kuingia jikoni. Lazima nikae na tu at least nipate kuongoza gurudumu langu.
Wawili yani.
Wawili ni vizuri bosi wangu, kwani
Na ukifungua je, unafungua 20 hivi.
nikisema nimefungua zaidi hapo watakuja tu hata 30 wanakuja ama 20. Kwa sababu gani? Wanadada wananipenda, si eti nasema kwa ubaya, ni nature tu.
Bwana, wasemaje? Hebu wasemaje?
Wanadada wananipenda, si eti nasema tu, wananipenda kweli. Manake mimi venye ninavyowachukulia, siwachukulii kama hivi ni viumbe eti vidhaifu, nawabeba kama wapenda wangu, naweza wapenda tu kivyovyote vile, naweza fanyia chochote mnachokitaka. Kwa hivyo mimi siwezi sema mwanadada eti ni kwa vile aje anipigie, hapana. Mimi nikipenda nimependa, na nikiamua kuacha naacha.
Naja.
Na mtu mwingine anaweza sema mimi basi ukinipenda ndio maana umenikaribisha na maradhi, umekaribisha maradhi. Na tena mimi nikikuacha umeniepusha na maradhi, bosi wangu.
Au sio?
Naweza malizia namna hiyo. Kwa hivyo mimi ukinipenda sawa, mimi nakupenda. Ukinikataa sawa, umeniepusha na maradhi bosi wangu. Niko hivyo bosi wangu.
Hiyo kali.
Hivyo.
Hiyo kali.
Bwana, hiyo hivyo tu.
Kwa hivyo unapatikana wapi mtandao za kijamii vile?
Bosi wangu, TikTok utanipata Mercury Asombe, YouTube Mercury Asombe, Facebook Mercury Asombe. Yaani platform zangu zote zile za media utanipata Mercury tu.
So jamaa, mafans wa Mercury Asombe, fikeni pale kwa TikTok pale. Fanyeni aje, una like, una afu una follow. Ingia pale Facebook, ingia pale YouTube. Jamaa tumsafishe pia huyu jamaa bana, hapa apate kunini. Unaweza ambia mafans wako?
Mafans wangu nawapenda sana venye mnavyo ni support, na naomba mwingie online baadaye baadaye kidogo tu tutaligurumisha gurudumu hapa Mombasa Sport Club. Taita Festival itakuwa hapa. Mercury atapiga live ile kwa heri ya mbangu, atapiga live ile mwakta wando kikunuria yo huvo mafanzi hapo, nalomba mngikondenyi, ingiani nyote tu tupige vitu tu vikali vikali tu yaman.
Na pia mimi usisahau pale, fikiri paka kachache channel yangu ya Iano Show KE, unafanyaje? Una subscribe, una like, una comment. Na guys, tuko hapa Taita Cultural na Night kuweza kuangalia je, Wataita na nini ya kutumbuiza sisi watu ambao hatujui Kitaita, tunajua tu Wasindaze. Wasinda ama ni vipi?
Basinda ze dasinda, lakini sisi tunawaambiaga mwasinda mana dasinda mana huvo.
Wasinda mana.
Unajua pia lugha yenu bro wangu, sitaki kudanganya, inaenda pamoja tu na Kitaita tu, kwa vile tu mambo nyinyi mko na zi zi, sisi tuko na da si si si, sisi tuko na si boss wangu hivyo.
Au sio?
Yep.
So guys, don't forget to subscribe, like, comment and share guys.